TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Eyo, bwana, mimi nataka nikusogezee mchongo mmoja kutoka nchini Tanzania ambao unamhusisha msanii kutokea lebo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la ZUCHU. Sasa issue ni kwamba tarehe 14 kuna jambo ambalo kila mtu linamuuliza maswali mengi sana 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 sana. Sasa mimi narudishe nyuma kidogo kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ina trend kati ya wiki mbili wiki tatu nyuma. Sasa ambayo ilikuwa inamhusisha ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz, ambayo jana imezua gumzo na ukweli wote ukaamua kuwekwa wazi na yeye mwenyewe ZUCHU. Sasa imekuwa na watu wengi walikuwa wakihisi kwamba Diamond Platnumz anatoka na ZUCHU, na watu wengi wakawa kila mtu anaweka historia yake kwamba bwana ZUCHU anafanyaga hivi, labda ZUCHU aliwahi kufanyaga hivi kwa Diamond au Diamond aliwahi kufanya hivi na nini, na tukaona action ambazo zilikuwa zikitokea katika Instagram zao, na mmoja ya watu ambao walikuwa wakimposti sana alikuwa ni Diamond, alikuwa akimposti sana ZUCHU kwenye Insta story pamoja na posti zake ukiangalia vizuri. Sasa hii ikawaaminisha watu kwamba Diamond anatoka naye, Diamond ipo na mahusiano na ZUCHU na nini, na pengine hata toka mwaka jana kuna baadhi ya watu walikuwa wakimzungumzia kwamba Diamond anatoka na ZUCHU toka ile nyimbo ambayo alitoa ile ilikuwa inaitwa Cheche. Sasa Mange Kimambi alianzia hapo akaanza kusema hao wanatoka wana date na nini, lakini watu wakawa hawaamini. Sasa jana katika interview ya Mashamsham, ZUCHU kuna baadhi ya vitu alikuwa akihojiwa na alikuwa akivieleza na viliashiria kuwa yupo kwenye mahusiano. Mfano Juma Lokole alimuuliza swali, kwenye simu yako umeweka wallpaper gani? Bahati nzuri akawa ameenda kuchungulia katika simu ambayo alikuwa ameshika ZUCHU, na wallpaper ya WhatsApp ambayo alikuwa ameweka ZUCHU ilionekana picha ya Diamond Platnumz. Sasa wakaangalia, bahati nzuri na akaamua kuangalia na jina ambalo alikuwa amemsave, lakini jina ambalo alikuwa amemsave ilikuwa lina utata kidogo, na hiyo ikawaaminisha watu kwamba ni kweli. Na pia bila kusahau akaamua kusema kuwa hata yule mdoli ambaye tunamuona kwenye Instagram yake katika posti zake ambaye ni mkubwa, unakuta amemkumbatia na nini, yeye akasema kwamba yule hapatikani Tanzania, anapatikana nchi za nje, na mtu ambaye alimletea ni Diamond. Na pia alisema Diamond yupo romantic sana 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 sana. Sasa hayo yote yatatupa ukweli tarehe 14, kama ni kiki au kama ni kweli jamaa anavisha pete au kama ni kweli anafunga ndoa. Sasa watu wengi wana hamu ya kujua yote hayo, hata mimi pia na hamu ya kujua kwa sababu mama yake mzazi Khadija Kopa yeye alikanusha wiki mbili zilizopita na akasema kwamba yeye hawezi akaingilia mahusiano au hataki watu wafosi kama wanavyodai kwamba anatoka, kama ipo ni ipo tu. Lakini mimi nikaja nikaangalia vizuri katika posti ya mama Diamond Platnumz, yeye aliandika no, hakuandika, lakini aliposti picha na akawa ameandika maneno yake, lakini pale chini comment ambayo ilifuata ilikuwa ni ya Romy Jons, ndugu yake Diamond kama tunavyojua. Alicomment pale, mama eti ZUCHU anaolewa na Diamond, akaandika anavishwa pete. Sasa hiyo ni ishara nzuri kabisa kama ni kweli ZUCHU anaolewa, kwa sababu familia ya WCB yote inaonekana imemkubali na ina appreciate kile ambacho anakifanya, na sio kama kweli kazimika kwa mtoto ZUCHU, hatujui, pengine inawezekana kweli jamaa akampenda ZUCHU. Sasa dondosha comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kuhusiana na hiki ambacho kina trend wiki nzima mpaka tarehe 14, bila kusahau kubinya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, na bila kusahau kesho Ijumaa kunakuwa na The Story Book, yani The Friday Story Book, ambayo kila Ijumaa huwa inatokea story ambayo ni nzuri kabisa, ambayo wewe pengine na kwa hujawahi kuisikia, pengine inawezekana ukawa unatamani au itakufumbua kinamna moja au nyingine. Subscribe, binya alama ya kengele.